Kama mimi kama kamanda natembea na nimetembea, sikutuma mtu. Mimi mwenyewe nimekutana na magari mawili Land Cruiser za madiwani. Nani tutasema kwamba amebomoa. Ulifikaje hapa Nyamalembe saa 11, saa 10 karibu kitu kama saa 10. Umefikaje hapa? Pale barabarani kwenye geti ile.
Kamanda, pale wamefuata dola milioni 12.
Dola milioni 12 zinakaa pale pale barabarani.
Naam.
Unataka sisi kama polisi tufanyeje? Tuseme bwana, bwana unajua, basi bwana, basi tutaondoka alafu tutakuja tena.
Tanzania imeraruka na kuna ujumbe ambao nataka kuambia Watanzania, ninyi Watanzania, maana the impact ambayo mtafiri wenyewe. Na kwa nini niwaambie that you are going to feel the impact of Mama Samia Suluhu? Sikiliza, mimi niliwaambia na mapema, it's either mumwendee Mama Samia ama mungojee hawakujie. Hapa Tanzania kuna watu kama huyu. Hebu muone huyu afisa wa polisi huyu, muangalie. Kuna kitu ambacho nataka kuambia. Angalia kwanza huyu.
Kama mimi kama kamanda natembea na nimetembea, sikutuma mtu. Mimi mwenyewe nimekutana na magari mawili Land Cruiser za madiwani. Nani tutasema kwamba amebomoa. Ulifikaje hapa Nyamalembe saa 11, saa 10 karibu kitu kama saa 10. Umefikaje hapa? Pale barabarani kwenye geti ile.
Kamanda, pale wamefuata dola milioni 12.
Dola milioni 12 zinakaa pale pale barabarani.
Naam.
Unataka sisi kama polisi tufanyeje? Tuseme bwana, bwana unajua, basi bwana, basi tutaondoka alafu tutakuja tena. Ndio tunataka tufanye hicho kitu.
Naam.
Mimi kama kamanda, lakini pia mimi kama polisi, hicho kitu sikubaliani nacho.
Naam, kamanda, wamesema kwamba kutokana na madai kwamba umewadhalilisha, wamesema kwamba ukiombe radhi Chama cha Mapinduzi.
Siwezi kuomba radhi. Tena nataka niwahakikishie. Naomba radhi kwa lipi? Mbona nimwambia mimi sijadhalilisha Chama cha Mapinduzi? Kwanza nidhalilishe Chama cha Mapinduzi kwa lipi? Labda mngewauliza kwa lipi? Walisimama wao, labda niseme nirudi katika msimamo. Walisimama wao kama watetezi wa chama au ni watu wa kubomoa chama? Labda ni muwe na tafakari pia hiyo. Wao walisimamaje pale? Lakini jiulizeni, na nyie mlikuwepo, mliona nini? Maanake hata kama mnajaribu kuongea sasa, ni nani aliyokidhalilisha chama kati ya mimi kama Mponjoli, lakini pia kama RPC? Nani aliyokidhalilisha chama? Wao waliopanga magari, tena magari ya serikali ya umma, badala ya kwenda kufanya kazi za umma wakayatandika magari yako barabarani kama vizuizi. Kama nimekidhalilisha chama na kama itathibitika kwamba nimekidhalilisha chama, mimi naomba polisi niondoke nao. Huo ndio msimamo wangu. Sina namna, lakini siombi radhi kwa mambo ya kijinga, kwa mambo ya kitoto. Sitaomba radhi hata kidogo. Swala la hela of course ni swala ambalo la msingi. Madai yao mimi nasema kabisa wala sipingani nao. Na uzuri wake mtu wa Mungu, mimi sina interest na huo mgodi zaidi ya kufanya kazi hizi za kipolisi tu. Sina interest yoyote mimi. Lakini tusimame kwenye ukweli na hao waheshimiwa waseme ukweli.
Ukiniambia ofisa kama huyu, hiyo njia yenye amezungumza, ukianza kucorrect watu kama yeye, kuanzia kampeni zilipokuwa zinafanyika, uchaguzi ukafika, mpaka baada ya uchaguzi, kuna watu ambao wamesimama na msimamo ati sisi we are here for wananchi, tuko hapa kwa sababu ya wananchi. Hata kama mimi ni mwanasiasa, niko katika chama cha CCM, lakini huwezi ukanipeleka ukanifanya hivyo kisha na maana kwa sababu niko kwa chama cha CCM. Unifanye sasa mimi niwe kama dogi, niende kupiga magoti kuomba msamaha kwa kitu ambacho sijakifanya. There are people like that. Mwingine ni John Heche, mtu kama huyo who stood firm. Mimi niliona video zake, amesimama na akawaambia mimi amekuwa kwa CCM, lakini alipoona vile inapeleka mambo haipeleki vizuri, akasimama na akawaambia mimi simo tena, hata nikisimama hapa niko najua mambo yenye ninafanya vitu zangu tofauti. Huwezi kunilazimisha nikafanya mambo njia yenye ieleweki. What happened yesterday? Alivamiwa kwake, akakusanywa mbele ya watoto wake na mke wake, akaenda. Na nikawaambia pia wananchi, Watakujiwa the same same way. Ukiona mwenzako akinyolewa, chako tia maji. Na ndio manake nikawaambia na mapema, mambo ya kusema that you need to, mnataka kuwa huru, mnataka kuwa salama, mambo iishe, ni nyinyi mtaamua wenyewe. Maana wananchi ndio wenye nchi, si eti president ndio yeye nchi ni yake, eti akiwa rais nchi ni yake. Hapana, hata yeye pia ni mwananchi, hiyo nchi ni yake, hiyo nchi ni ya kila mtu, si ya mtu binafsi. Kila mtu akona uhuru wa kukaa, hakuna uhuru wa kuongea. Lakini sasa inapofika mahali mnafinywa, halafu unapata wengine huwa sometimes mimi ninashangaa because I've seen there are some people ambao wanashirikiana, wanaambiana okay, it's okay, yametukuta, tumefanya hivi hivi, tuelekee vipi, tufanye vipi. There are some people who are thinking others, unapata kwa sababu I don't know whether ni tule tu pesa walipewa, wameincite wengine, hawaoni that loss ambayo bado wanaendelea kupata kama wananchi wa taifa tukufu la Tanzania. Hawaoni ile kuumia ambao wanaendelea kuumia, ama ni kwa sababu wao wako nazo ndio wakaamua sasa, wacha sisi tunyamaze, tutulie. Wengine wakiwa ni watu ambao ni tajika, watu ambao hata wangeweza kupasa sauti sawa hata kama ni kidogo, Watanzania wote wangesikika. Watu kama Diamond, Rayvanny na hao wengine, hao wanamuziki ambao nimeona Mange Kimambi amewaanika, na si eti amewaanika kwa ubaya, huo ni ukweli. Nani hakuona wakiwa wamesimama wanampongeza na kumpigia tepe Mama Samia, alafu later on tusikie namna gani walikuwa wamelipwa. Yaani ni mtu mmoja amelipwa, akachukua hiyo pesa akaambia watu wengine huyu mtu ni mzuri, na yeye ndiye amelipwa peke yake, hao wengine hawajalipwa. So kuna watu, there are some people who are benefiting because of kuumia kwa watu wengine. Hiyo ndio hali halisi yenye iko Tanzania, na kukosa umoja ndiko kunafanya mambo yanakuwa njia kama hiyo. That is why I told you, mnaweza mkafurahia when you are in a group. Mkiwa in a group muna tuandamane, tukimbie, mnakimbia barabarani vizuri, mnaenda sijui mpaka kwa kampuni ya gas, mnapepa, nyuso zenu zilionekana. Mnaweza mkapata mnakujua tu mmoja baada ya mwingine. Na ndio nawaambia kama mnataka haya yote yasije kuwakuta, ni nyinyi kwanza mkimbize haki yenu. Ukishapata haki yako, hakuna mtu mwenye atakuletea nyenyenyenyenye. Ile yenye Rais Suluhu Samia aliwaambia hakuna nyenyenyenye wala nyonyonyo. Haitakuwa. Lakini wakati hujui haki yako ni gani, mtu anakuja amekukanyaga na anakuambia atakukanyaga. Yuko tu hapo amekukanyaga tu na anakuambia atakukanyaga, anakuambia mambo iko sawa. Amekukanyaga na anakusalimia. That is how some people do. So anyway, mimi nimeona tu mgawanyiko ukiwa unafanyika katika nchi ya Tanzania. Mgawanyiko huko. Maana kuna watu wengine wanasema hata wakati maandamano ilikuwa inaendelea, kuna wenye walikuwa wanasema tuandamane tupate haki yetu. Kuna wengine wanawaambia nyi muandamanie nini? Mwingine akiona akisema hapana, hapa tumefinywa. Umefinywa na nini? Wewe ndiye mjinga, enda ufanye kazi
Fanya uma la mamake, uma la mamake, uma la mamake kazi. Acha malalamiko. Ukiwa una kazi utamwekea mtu mbaya. Fanya kazi.
upate pesa. Wacha kusema umefinywa. Unasema serikali ni mbaya, wewe ndiye hovyo. Unaona mambo kama hiyo? Hiyo ndio inafanya ule umoja umekosa, na hakuna siku mtaelewana kama hakuna huo umoja. Watu wote waamue waseme let us come together, tuongee kama one voice na tutafute suluhu ya ile mambo ambayo inatusumbua kama wananchi.
Lakini wengine wakijitenga, wakipewa pesa kidogo, washaingia kwa mfuko,